Nipo sehemu ni usiku wa manane, kuna muziki wa kaswida kwa mbali, watu ni wengi, kila mtu anazungumza la kwake. Mbali na mazungumzo ya watu, nikawa nasikia kelele za milio ya wanyama mbalimbali. Nikawa najiuliza, inakuwaje wanyama na binadamu wakakaa pamoja? Wakati nikiwa kwenye taharuki hiyo ya mawazo, nikamwona mzee mmoja amevaa kanzu nyeupe ananisogelea hivi. Basi nikawa natetemeka mwili mzima. Akawa kama ananifananisha, lakini hata mimi picha ilikuwa bado haijanijia. Alipozidi kunikaribia, nikamtambua na yeye akanitambua. Yes, ni Amri Athman, mzee King Majuto. Aliponiangalia alionekana na shauku na mimi. Kabla hata sijamsalimia, akaanza kunipiga maswali ya mfululizo nami nikawa namjibu. Mzee Majuto akaanza kwa kuniuliza, mambo vipi? Wajionaje na hali? Vipi, mbona unatoa macho kama mjusi aliyebanwa kwenye mlango? Nikashusha pumzi zangu pale. Shikamoo mzee. Kusalimiana nadhani ni uungwana. Haya, niambie habari yako na wewe. Ni muda kidogo tangu tutoke duniani. Mzee Majuto akanijibu, kule unajua nilikuwa napiga tu misele dogo. Hapa nilipo ndipo kwenye makazi yangu ya kudumu. Haya, niambie huku umewaachaje? Bado wanalialia njaa? Nikamjibu, duniani bwana, sasa hivi mzee wangu, watu wengi wamekuwa wanajeshi. Kila mtu ukimuuliza mambo yanakwenda, jibu lao kubwa utasikia tupo tunapambana. Wapambane na hali zao. Rais Dr. John Pombe Magufuli sio wa kulegeza leo wala kesho kwenye swala zima la kuchapa kazi. Pale ni kazi tu, mdogo wangu. Vipi na kutumbua, hamna waliotumbulia hivi karibuni? Ah, kutumbua kama kawa. Juzi juzi mawaziri wenye majina ya kufanana, Chazi Tizeba toka Wizara ya Kilimo na Chazi Mwijage toka Wizara ya Viwanda, nao walitumbuliwa. Namjua yule mzee hana masiara anapotaka mambo yaende. Vipi wanangu, hawakuzinguana kwenye mali zangu? Nikamjibu, zilipita figisu za hapa na pale wakati wa msiba, lakini hata hivyo kwa sasa naona wametulia. Bila shaka walienda sawa. Mzee Majuto akanijibu, afadhali. Nilikuwa na shauku ya kutaka kujua kuhusu yule bwana mdogo wanamuita Nasibu Abdul, sijui Diamond. Vipi, ameshaoa? Mimi hapana. Anasema anatarajia kuoa mwanzoni mwa mwaka ujao. Sema kama unavyomjua kijana mambo mengi yule. Namjua. Huyu anayemuoa ni nani? Mobeto? Hapana, sio Mobeto. Huyo ni Zilipendwa mzee wangu. Hapa katikati wamepita wengine ambao wametengeneza vichwa vya habari kwa muda mfupi kisha kupotea ghafla. He, makubwa. Mtoto ana hatari huyu. Ehe, hao wengine ni akina nani? Kuna Kimnana, kuna Lin. Wamepishana hapo katikati kama magari ya mikoani, lakini kwa sasa ana chombo kutoka Kenya kinaitwa Tanasha. Basi nikamjibu mzee Majuto kwa madaha makubwa, kaachana na Mganda Zari, sasa hivi anaenda kwa Mkenya. Naona anayemaliza tu Afrika Mashariki mtoto atafute na mwingine Burundi, Rwanda na Sudani ya Kusini. Basi kwa hiyo Zari ndio basi tena. Nasikia anataka kumjibu kwa kumuoa Tanasha siku ambayo yeye aliachana na Zari. So nakumbuka ilikuwa Februari 12 kabla hujatuaga mzee. Sema lolote linaweza kutokea. Usishangae huyu naye akapigwa chini kabla hata mwaka hujapinduka. Mashabiki wangu wa vichekesho wanasemaje? Bila shaka wanaendelea kupata burudani kwa wanangu kama kina Nisha, Salma Jabu anamuita hivyo, Idris Sultan, Joti na wengineo. Vichekesho bwana, siku hizi mzee wangu vimehamia Instagram na YouTube. Huko ndipo wanapokimbilia kuweka kazi zao. Kadri zinavyotazamwa sana ndivyo wanavyoingiza fedha na kulipwa, hususan mtandao wa YouTube. Hayo mambo sijui ya Instagram, sijui ya YouTube, sijui Facebook, nilikuwa naona yananizingua. Sisi bwana tulikuwa tunaigiza kazi zetu tunaziweka kwenye mikanda ya VHS na baadaye tukahamia kwenye CD na DVD. Hivi hawawezi kurudi kule kwenye VHS? Teknolojia mzee wangu inakwenda haraka. Kurudi kule ni kama kumwambia mwanadamu mtu mzima arudi utotoni. Ni vigumu sana kurudi kwenye VHS. Ah, tuachane na habari hizo. Wema Sepetu inaendeleaje? Mtoto ana bahati yule, basi tukajua kuitumia.
Bahati anayo kweli, lakini ndio hivyo majanga, hapati wanaume wazuri wa kutulia nao. Wanaume nao, wewe mtoto mzuri kama yule ukimpata, halafu unahangaika nini tena? Honga, muonge kila kitu, ikiwezekana muhonge hata bahari ya Hindi upande wa Tanzania, ili uweze kumpata. Kwa hiyo sasa hivi yupo na nani? Da, alikuwa na jamaa mmoja hivi ambaye naye inasemekana ni mjanja mjanja, akampiga hela, ametimka nchini, ana misala ya mchungu mbovu, na mbaya zaidi hivi karibuni kavujisha picha za faragha akiwa na Wema. Wema naye akazishadadia kuziposti mtandaoni. Hivi sasa ana msala mahakamani kuhusiana na picha hizo. Bwana, tumeongea sana, twende nikakuonesha vijana wenzako kina Sharo Milionea, Kanumba na wengineo wengi uliowamisi siku nyingi. Wakati ananiambia hayo, akili ikawa haitaki. Ghafla nikashtuka na kugundua kuwa nilikuwa naota, na mazungumzo yangu na Majuto hayakuwa halisi, bali ni ndoto. Mwandishi wa simulizi hii ni Eric Everest ambaye ni mhariri toka Global Publishers. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bakery. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.